Ya Mungu, maisha magumu haya, hela sina, nafanya fanyaje? Najua linawaka. Nimshauri huyu bibie huyu, ule mtoto aozeshwe yule, apigwe ndoa. Akipigwa ndoa tu mali yote natia ndani. Habari ndo hiyo. Salome olewe. Oh, sijui nimemtoa kijijini. Kweli kamlea mtoto angali mdogo. Baada ya kufariki mama yake tu akamchukua na baba yake kamkimbia, sio mbaya. Kamlea mpaka kakua. Okay, sasa kashakuwa. Inabidi nimshauri mtoto aolewe. Na mbaya zaidi mimi nishampata mchumba wake tayari, handsome boy. Wanamuita Chapombe. Si watamkubali Chapombe. Wanamuita Chapombe. Yupo tayari mtoto handsome boy. Ana virasta huyo kama mpunga kisele. Ye. Na vihela hela kidogo anavyo. Oh, nani? Emi. Amina.
Abe.
Hebu njoo kwanza nikushauri jambo.
Nakuja.
Njoo, njoo, njoo. Jambo la maana.
Ah, nini tena?
Kashakuwa huyu. Njoo. Njoo tu utajua kuna nini. Kaa hapa.
Kuna nini mbona hai?
Hebu kwanza nisogelee mume, unakaje mbali? What is this? Yeah. Bebe nao ni hivi. Nimepata wazo. Licha tuna hela, sawa, jua linawaka, sawa, mlo wetu wa shida, sawa, lakini nachokisema kitu kimoja, Salome si mkubwa.
Yeah.
Umemlea wewe, umemchukua kule mamake alipofariki tu, tukamchukua wote tukamlea Salome. Mpaka sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, ashakuwa mkubwa.
Tunajua.
Babake ndo waluwalu, hana mbele hana nyuma, pombe pombe na yeye wala hamjali. Tangu utotoni mpaka leo. Kakako nao Chapombe.
Tajua mwenyewe.
Sasa nimepata wazo mke wangu. Salome sasa hivi kashakuwa mkubwa. Kama ameshakuwa mkubwa inabidi tumuozeshe, tupate mahali. Mahali nitakuwa kama ni mtaji wa kuanzia shughuli zetu. Na mimi nishampatia mchumba tayari, bonge la handsome boy, unamuita Chapombe, ana vinywele kama mpunga kiswele huyo.
Hivyo mzee umelogwa?
Nimerogwa tena?
Umelogwa eh? Nilikwambia yule ana shida ya kuolewa.
Na kama nimerogwa mganga wangu kashafariki dunia.
Nimesema sitaki Salome aolewe. Si tumeelewana? Sitaki.
Yeah.
Sitaki aolewe. Wa hapa hapa.
Sasa hutaki umemlea peke yako. Hutaki hiyo bibi, basi tumchinje tugawane.
Sitaki. Yaani sitaki hata kusikia. Salome hapa hapa. Na ukiendelea na mambo haya, Kingwendu hapa patakushinda. Haki ya Mungu patakushinda hapa.
Kwa mimi nimeabananga.
Unafikiri nakutania?
Basi jamani, si ushauri tu, mimi nimetoa ushauri tu. Ushauri kuna kukataliwa na kukubaliwa.
Sio ushauri ila ni tamaa wewe, hiyo tamaa. Hapa aolewi mtu. Tutagandana hapa hapa.
Shakuwa tamaa tena.
Yaani nakwambia hapa patakushinda hivyo. Unadhani natania? Pana kushinda hapa.
Haya, panishinde nitafanyaje? Jamani ushauri.
Kwanza toka. Mwanaume sasa hivi kupambana. Wewe kuto kwenye vibaraza ombea ombea. Yaani unakosa vya kufanya hadi unagundua gundua vitu vingine havina akili.
Haya.
Nikigeuka nisikukute.
Ndo naondoka hivyo.
Yaani tamaa nyingine hizi hata hazipendezi.
Mimi nimetoa ushauri tu, tamaa gani na wewe?
Tamaa. Yaani unakosa vya kufikiria hadi unataka uozeshe.
Yaani ushauri ndio umeniponza.
No. Hajanishinda yule kusema nikampe mtu amuoe. We vipi? Ya kwako anakushinda? Yaani wazee wengine jamani hawa. Tunajua kukurupuka kwa kweli.
Sijui atanielewa kweli, maskini ya Mungu. Da. Ila sio mbaya. Kwani si nani una yeye au? Ngoja niende. Pambane nijikaze, mimi mtoto wa kike. Kisauti, Kisauti. Kisauti.
Nani mwenzangu?
Salome.
Vipi, mbona kwangu sasa hivi?
Na shida.
Mbona rudi nyuma nyuma? Mficha nini huko nyuma? Ah, njoo tuongelee hapa. Ah, nipange nipangike vipi kwangu sasa hivi?
Mimi nimekuja Kisauti na shida.
Shida gani?
Ni hapa mimi mjamzito.
Kwa hiyo mimi nikusaidieje?
Kisauti unaniambia kweli nikusaidieje kati mimba ni ya kwako?
Eti
Mimba ya kwako.
Salome acha masiala. Salome acha makuzi.
Salome, nakumbuka siku tulikutana mimi na wewe tulitumia kinga. Umenielewa? Na 100% kwa 100, 0 kwa 0, jino kwa jino. Acha upumbavu.
Kisauti, mimi sio chizi mpaka nakuja kukufuata. Nielewe kumbe na ujauzito wako. Kwani mimi nimekutana na wanaume wangapi mpaka leo nakuja kwako kukwambia hivi?
Salome, hiki kibanda kenyewe cha ulisi nimeachiwa mpaka leo nimeshindwa kukimalizia. Alafu wewe tunaambia eti nina mimba yako, nina mimba yako. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Unataka kunipoteza? Nasema tena, unataka kunipoteza?
Hapana.
Tafuta usalabu wako. Nyambafu mkubwa wewe. Wanaume 100 mimi ndio nilioonekana. Tembeza kama stendi huko.
We Salome. Vipi? Vipi tena? Vipi? Mbona tapika? Unaoma? Unaumwa? Nini una tatizo gani?
Tumbo tu mama ni anti inanisumbua.
Ilo tumbo kwema? Aumwi?
Hapana, nimekwambia tu tumbo linanisumbua.
We mtu sio hali ya kawaida, aumwi, hauna kitu kinachokutapisha hapo nini?
Tumbo tu anti.
Umevimbilwa? Hiyo mimba ya nani? Mimba ya nani hiyo? Wewe unanifanya mimi mtoto mdogo? Wewe nakuuliza, hiyo mimba ya nani? Mimba ya nani Salome?
Anti.
Wewe mbona lakini jamani hutaki kuelewa lakini jamani Salome, eh? Mimba ya nani Salome jamani?
Anti, subiri nikwambie. Subiri nikwambie anti.
Salome una kilanga jamani, Mungu wangu mimi.
Anti, subiri nikwambie, ila kwanza naomba kwanza unisamee anti.
Mimba ya nani?
Naomba kwanza nisamee anti.
Mimba ya nani?
Anti, naomba kwanza nisamee. Nakuomba.
Nakusikiliza.
Mimba ya mkaka mmoja hivi anakaa kule
Nani?
anaitwa Kisauti.
Kisauti? Salome, Salome, unajua na kilanga? Nyanyuka. Nyanyuka. Ulikosa wanaume mwanangu. Kisauti huyu? Kisauti huyu? Hebu sikia, hapa mnakulia. Jikaze, umenisikia? Jikaze. Unacholialia nini? Sasa hapa tufanye siri ya watu hao. Mimi ujinga mimi sitaki. Mimi sitaki kuja kulea humu. Mimi mwenyewe unavyoniona hivi na mambo mengi balaa kama unga ngano. Kwenye vitumbua nipo, kwenye mandazi nipo. Umenisikia? Haya, huyo Kisauti anasemaje kuhusu mzigo wake?
Kakataa anti, kanifukuza kama mbwa.
Kakataa. Jamani, jamani, sasa sikia. Hapa jambo hili, hiyo mimba utoe.
Anti, sio vizuri kutoa mimba.
Anti nini? Ndio utoe kilanga sio kitaka mwenyewe. Mimi muda kulea sina hapa. Au rudi kijijini. Sasa wewe ngoja, njoo kunjoo uniambie vizuri.
Anti, anti,
So unatoa mimba utoe?
mimba misto.
Mimba unatoa. Salome mimba unatoa. Muda mchafu mimi wa kulea mzigo mtu sina.
Anti.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja mama watoto. Haya, atoe mimba vipi? Eh? Unamng'ang'ania atoe mimba. Wewe mbona muuaji we?
Mwenye mimba unamjua?
Yeah, mimi najua hata kama sijui mwenye mimba, lakini huwezi kumshawishi atoe mimba. Eh? Atoe mimba umri huu na ndo mimba yake ya kwanza, ndo uzazi wa kwanza. Eh? Wewe vipi?
Hii mume wangu itatoka tu.
We wacha roho mbaya mwanamke wewe, acha roho mbaya.
Hii inatoka.
Baada ya kusema kwanza mtoto mtulie, tulia basi mwanangu, ujifungue salama, ule mjukuu ujisikie la duniani. Huwezi jua mtoto atakayetoka humu, huenda akawa rais, huenda akawa waziri, ama akawa waluwalu. Huwezi jua.
Nakwambiaje Kingwendu, hii mimba imeshakataliwa, bora atoe. Mimi muda kulea wajukuu sina kabisa.
Una roho mbaya wewe mama, yani utoe kiumbe kweli kabisa. Unadiriki uue. Wewe hujakosana na Israeli wewe. Hauko mbali na Israeli wewe mama wewe.
Kingwendu, huu mzigo sisi hautuhusu. Kama vipi, kwa nini hajaupeleka huko huko sikakataliwa? Ina faida gani? Atoe. Salome, mimi naondoka. Yaani nikirudi hapa, hiyo mimba mimi nisikute. Haki ya Mungu nakutoa mwenyewe kwa mikono yangu wewe.
Mama yangu, we mwanamke we.
Na wewe umezaliwa kama alivyozaliwa huyu ujue. Jamani wanawake wengine wana roho mbaya. Haya na we Salome. Haya ilikuwa kuwaje mpaka ukapata ujauzito?
Mimi hapa mjomba nilijaribu siku moja tu, haki ya Mungu, moja tu.
Nilijaribu siku moja. Acha umalaya.
Wow, wapendwa wa Kingwendu OG TV, tupo tayari kuwafurahisha kila siku, ila kwa kweli bebe yangu ye ukipenda niite Konkidon from Kingwendu OG au Mapipi Brands. Asante na kesho wepo.